Kwenye swala la kuhakikisha uachi mke kifala, mwanetu mmoja aliingia kwenye mkenge akashusha brand. Binti Mambo anatuambia, nakumbuka nilikuwa namwambia yule mkaka ya kwamba mimi nataka wanangu tuwalee tukiwa pamoja, kaa chini, tafakari mienendo yako, alafu fikiria na hawa watoto wetu. Akawa ananiambia najifanya na akili sana, asianze kunitupia vitu vyangu nje nini tena, huku akiniambia niache kumganda maana ana mwanamke wake. Mwisho akaamua kuniacha kwa taraka zote, nikaondoka bila kutarajia kama siku moja wanangu watakuwa kama ilivyo sasa. Anakuja Musa Dadi anaambia pole sana, jitahidi next time usizae na fala. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa naongelea. Wapo wanaume wenzetu ambao ni mafala kama ambavyo wapo wanawake ambao ni mafala, ibaki hivyo. Chini ya hapo akaja Binti Mambo akamwambia mchizi, namshirikisha Mwenyezi Mungu hili kwamba namshirikisha Mwenyezi Mungu asizae tena na fala. Iko hivyo. Ndoa, mahusiano ya kudumu au mnaishi pamoja, haifai kurudi nyuma mpaka pale itakapolazimika kurudi nyuma. Kama unapigwa ikiwa ni mwanamke, kwa mwanaume ikiwa amani haipatikani kabisa hata baada ya vikao vya kwenu na vikao vya kushirikisha watu, na unaona kabisa usalama wako unakuwa mdogo, acha. Mwenyezi Mungu alisema oaneni muishi kwa furaha. Kama furaha hamna, kila mmoja apite kushoto, si ndio wazee?